Yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe lina habari kubwa inasema Magufuli achuana vikali na Lowassa katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano, na Mghwira wa ACT awafuatia. Mawaziri watatu wadondoka vibaya. Polisi wazima vurugu za CUF Zanzibar. Watu 166 mbaroni, wametiwa mbaroni kwa tuhuma ya kutumia vibaya mitandao. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania kwa upande wake, habari yake kubwa anasema uchaguzi mkuu 2015, Magufuli aongoza, mawaziri waanguka, na habari katika picha inamuonyesha Wasira, Kilango, Chiza na Mwanri. Maalim Seif ajitangazia ushindi Zanzibar. Lowassa alalamika kuchezewa rafu, wasimamizi wa uchaguzi wanusurika kifo. Katika gazeti la Raia Tanzania, mtikisiko CCM kanda ya Ziwa, Chadema Arusha, Kilimanjaro. Kiama cha majangili cha karibia. Na habari nyingine anasema polisi ya kamata 169 kuingilia tume, yumo Mkenya, Mfaransa na Mkorea. CUF yaendeleza ubabe Pemba. Maalim avunja katiba, sheria, taratibu za uchaguzi. Katika gazeti la Nipashe, mawaziri watano wa JK wa bwaga, na habari katika picha inamwonyesha Stephen Wasira, Christopher Chiza, Anna Kilango, Aggrey Mwanri na Dr. Stephen Kebwe. Habari nyingine inasema urais Zanzibar utata. Maalim Seif ataja kura alizopata, CCM wataka achukuliwe hatua. Sugu au kwa tena ubunge Mbeya mjini. Magufuli Lowassa sasa jino kwa jino. Zitto Kabwe apeta ubunge Kigoma mjini. Na katika gazeti la Jamhuri, vigogo chali, waziri Balozi Kagasheki, Masaburi, Sendeka, Lembeli, Hawa Ghasia, Lyatonga nje. Mkuchika, Nundu, Mwanri, Wenje, Nyerere, Kafulila, Machali nje. Kicheko, Profesa J, Sugu, Dr. Kamala, Lwakatare, Matiko, Maalim Seif ajitangazia ushindi. Gazeti la Tanzania Daima, vigogo pwa ni habari katika picha ikimwonyesha Chiza, Wasira, Kebwe, Nundu na Anna Kilango. Chadema yampoteza Nyerere na Kiwia. Bulaya aangusha mbuyu, wengine wapukutika. Zanzibar kimenuka. Lowassa, NEC, polisi wanacheza rafu. Na katika gazeti la Majira, Tyson Chali, mwanamama Esther Bulaya ampora ubunge. Vigogo waliopigwa ni pamoja na Aggrey Mwanri na Dr. Stephen Kebwe. Habari nyingine inasema mabomu ya tawala nchini na mzee sawasawa ajitangazia mshindi Zanzibar, da kizungumkuti. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Dr. John Magufuli aongoza majimbo 13, mawaziri wazidi kutupwa nje, vijana waibuka. CCM yasikitika CUF kujitangazia ushindi. Lowassa tume izingatie usawa. Gazeti la Uhuru hawakamatiki. Dr. Magufuli aongoza kwa mbali dhidi ya Lowassa. Dr. Shein amtimulia vumbi mpinzani wake Maalim Seif. Nape akata ngebe za wapinzani, aibuka na kura nono Mtama. Habari nyingine, kichinjio cha fyeka wabunge 8 Ukawa. Ni wakanda ya Ziwa, yumo Wenje, Kiwia, Vincent Nyerere. CCM yazika rasmi upinzani, Cheyo na Shibuda miguu chali. Lembeli sasa kutazama bunge kupitia luninga akiwa nyumbani. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, CCM ya laani CUF kujitangazia matokeo. NEC yafafanua utangazaji matokeo uraisi, ambapo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema tume hiyo ndiyo yenye mamlaka ya kisheria ya kutangaza matokeo ya uraisi pekee na siyo chombo kingine chochote. ZEC yatoa matokeo ya awali uraisi Zanzibar. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inasema Magufuli aongoza mbio za uraisi mpaka sasa ni katika matokeo ya awali. Na CCM yakomboa baadhi ya majimbo yaliyopotezwa mwaka 2010. Taratibu za uchaguzi.
zimeheshimiwa, yasema timu ya waangalizi ya Semot. Watu 166 wakamatwa kwa makosa ya kutumia mtandao vibaya, ni kwa kutuma matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu kabla ya tume kufanya hivyo. Na katika gazeti la The Guardian, CCM yapoteza baadhi ya makada wake wa kongwe, Chadema yakerwa kukamatwa kwa mtaalamu wao wa IT. Polisi yawapiga mabomu ya machozi wafuasi wa CUF baada ya Maalim Seif Sharif Hamad kujitangazia ushindi. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo kwa upande wake habari yake kubwa inasema Mkwasa kutaja kikosi kitakachopambana kitakachopiga kambi kwa ajili ya mechi na Algeria kuwania kufuzu kucheza kombe la dunia. Timu ya hoki yapoteza Misri. Infantino Gianni wa UEFA kuwania uraisi FIFA. Gazeti la Daily News, Yanga ipo tayari kumuuza Coutinho. Timu ya hoki ya wanaume yashindwa kufukuta, ni katika michezo ya kuwania kufuzu kucheza michezo ya Olympics. Mkongwe wa muziki wa reggae Gregory Isaac afariki dunia. Kocha wa Mwadui Kiwelo aionya Yanga. Gazeti la Zanzibar Leo, Mavugo ajiuza Simba Sports Club. Malawi Zambia zaomba kualikwa challenge. Zambia Ethiopia zatinga CHAN, na kocha Toto Africans abwaga Manyanga. Gazeti la Uhuru, striker Simba kitanzini, Yanga hakuna kulala. Na gazeti la Jambo Leo, Yanga Mwadui ndio nani, tunachapa tu. Algeria kutua kwa mafungu kuivaa Taifa Stars, hatma ya Kiongera mikononi mwa Kerr. Gazeti la Majira, Yondan Tambwe waiumiza kichwa Yanga, Mourinho akalia kutikavu Chelsea. Gazeti la Tanzania Daima, kwa heri Rais Kikwete, karibu dash dash dash. Yanga Simba kumwaga Rais Kikwete kesho Jumatano, Azam FC nao kumkaribisha rais mpya Alhamis. Pluijm atibu nuksi ya penalty Yanga. Gazeti la Jamhuri, maskini Jose Mourinho. Tukiangalia gazeti la Nipashe katika upande wake wa habari za michezo, Kerr awatolea uvivu viongozi wa Simba, adai kipimo cha mechi mbili alizopewa hakipo kwenye mkataba aliyosaini na klabu hiyo. Diamond azidi kunyakua tuzo, sura nne mpya Taifa Stars leo. Katika gazeti la Raia Tanzania, Mkwasa apata wazo jipya, Simba Yanga kazi ipo. Wayne Rooney amkorofisha Van Gaal. Na katika gazeti la Mtanzania, Yanga yacheza na hesabu Shinyanga. Kocha Simba sasa aigeukia Coastal Union. Stewart Hall awapa mtihani Boko na Wanga. Diamond amshinda Miss Dunia tuzo za MTV EMA. Ancelotti Hiddink kumrithi Mourinho Chelsea. Gazeti la Habari Leo, Yanga